Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunaokusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kukujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Na mimi niko si tu, kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama nyekundu hapo juu, yani uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo shida yoyote, na msitaki kuchosha wala kupoteza muda wako na wakati. Lakini habari kubwa ni kupana usiku leo ni kuhusiana na kombe la Azam Federation Cup, ambapo tunaona kesho mnyama Simba, Simba Sport Club ataenda kukutana na IHEF katika uwanja wa Uhuru, katika dimba la Uhuru saa 10 hapo jioni. Je, itakuwaje? Simba Sport Club ni kikosi kikubwa chenye uzoefu mkubwa, chenye wachezaji wenye uwezo mkubwa wanaocheza vizuri. Simba inacheza mpaka katika klabu bingwa za Afrika nzima. Kwa hiyo tunaona kwamba Simba Sport Club wako vizuri, timu yao ni kubwa na ina uzoefu mkubwa, lakini sasa na yenyewe imeweza kushiriki katika mashindano ya Azam Federation Cup. Je, katika siku ya kesho saa 10 kamili jioni itakuwaje? Mnyama Simba dhidi ya IHEF. IHEF ataweza kutoboa kweli kweli au ataweza kushindwa? Au mnyama Simba atachukua alama tatu au atazikosa? Kwa sababu Simba tunaojua sisi, Simba ninayojua mimi, Simba iko vizuri, kikosi chake kimekamilika, bila kusahau ina makocha wazuri, bila kumsahau Robertinho, kocha Mbrazili yuko vizuri kukipanga kikosi chake, lakini pia kocha Ngunda yuko vizuri. Kwa hiyo kikosi chote cha Simba Sport Club kiko vizuri. Kwa hiyo kesho kimejiandaa kwenda kuchukua alama tatu katika uwanja wa Uhuru dhidi ya IHEF, wachezaji kutokea huko mkoani Mbeya. Simba anahitaji alama tatu za kibabe aendelee kuwa katika nafasi yake nzuri, kwa sababu Simba mpaka sasa kuna timu ambazo zishakwisha kumtangulia, ikiwa mojawapo ni Singida Big Star ambaye amezidi kujiweka katika nafasi nzuri, na huyu ni baada ya kumwadhibu Mbeya City kipigo cha goli 4-1. Lakini sio huyo tu, lakini mwingine ambaye ameweza kupita ni Azam Sport Club, ambao tunaona Azam Sport Club waliwachapa kipigo hawa Mtibwa Sugar kutokea Morogoro kipigo cha goli 2-0, ambapo tunaona timu ya Azam Sport Club mchezaji mmoja alipewa kadi nyekundu na akatolewa katika mchezo, lakini bado wachezaji wa Azam Sport Club walikuwa pungufu, lakini bado Mtibwa Sugar wakafungwa. Sijui ni kwa nini Mtibwa Sugar timu yao imezidi kuwa slow, imezidi kudorora, yani sasa wanakuwa na ruhusu magoli mpaka inakuwa is too much, lakini sasa wao wameondolewa na Azam. Kwa hiyo mpaka sasa timu ambazo zimeshapita robo finali zinazidi kujiweka katika nafasi nzuri ni Azam Sport Club pamoja na Singida Big Stars. Lakini sasa hapo kesho Simba Sport Club ndo ataenda kukutana na IHEF ili waweze kuoneshana ubabe, ni nani mwamba zaidi ya mwenzie, ni nani ataendelea kuwa katika robo finali, ni nani anahitaji kuingia katika robo finali na kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri. Je, IHEF atapita au Simba Sport Club ndo atapita? Kwa sababu mchezo ni kama kazi zilivyo zingine, ukifanya makosa utaadhibiwa, ukiwa makini basi utapita. Lakini wachezaji wa Simba Sport Club wao wamesema wako vizuri, mchezo huu lazima watawazibu watoto. Pia hata kocha Robertinho yeye amesema kuwa kikosi chake kiko vizuri. Kwa hiyo hawa ni watoto wadogo sana hawa IHEF, kwa hiyo wataadhibiwa magoli mengi katika uwanja wa Uhuru, na alama tatu Simba atazichukua kiurahisi katika uwanja wa Uhuru. Lakini pia hawa IHEF nao wamesema wako vizuri, wamejiandaa vizuri, hawaiogopi Simba. Simba ni timu kubwa na ipo katika klabu bingwa za Afrika, lakini IHEF wamesema hawaogopi, hawandafii jitu, afe mwizi au afe mlinzi, lazima nao alama tatu wazichukue. Kiukweli tuache tu utani wala tuache uongo, IHEF ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na ina mabeki wazuri. Pia golikipa wao IHEF yuko vizuri, anadaka mpaka mipira ya ajabu. Tunakumbuka mara ya mwisho IHEF walicheza na Young African, ambapo tunaona Young African walipata kazi kubwa sana kuweza kufunga, hatimaye Fiston Kalala Mayele ndo akaja akafunga goli katika dakika za mwisho, lakini kwa mbinde walipata kazi sana Young African kuweza kuwafunga IHEF. Je, kesho Simba ataweza kuwafunga IHEF?
Kwa sababu golikipa wa IHEF yuko vizuri, anadaka mipira vizuri, lakini pia IHEF ina mabeki wazuri wanaozuia mipira na wanacheza mpira, wanapeleka moto moto wa nguvu. Tunakumbuka jinsi walivyompiga Dodoma Jiji kipigo cha magoli, yani kama masihara, hatimaye IHEF akawa ameshinda. Mpaka sasa IHEF ana alama zake 33, ametulia kabisa na yupo katika nafasi nzuri na amezipita timu nyingi. Sasa kesho Simba je, ataweza kutoboa katika timu hii japokuwa ni ndogo, lakini sasa Simba je ataweza? Simba ni timu kubwa, lakini je ataweza kwa hawa IHEF kutokea Mbeya? IHEF wako vizuri. Ngoja mimi nisongee sana, lakini tusubiri hapo kesho saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Uhuru tuone itakuwaje. Je, IHEF ataondoka na alama tatu huko mkoani Mbeya au ataziacha katika uwanja wa Uhuru na wazichukue hawa Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi? Je, itakuwa hivyo au haitakuwa hivyo? E bwana, ngoja mimi nisongee sana. Hii ni Sam Media Online TV, nikusii tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV. Na ukifanya hivyo pia utakuwa umetisha sana, maana sisi wajibu wetu ni kuhakikisha tunakufikishia habari zote za kimichezo ili upate kuenjoy. Na hii ni Sam Media Online TV.